Bwana, hujambo mpenzi mtazamaji wa Focus Online Media. Mimi ni HM Malika, sauti ya maadili. Leo nimetembelea hapa Morogoro katika Hamisa Fashion Shop hapa, duka ambalo wanajihusisha na masuala mbalimbali ya kushona, lakini pia na vitu kama hivyo hapo. Hapa ni kipindi chako pendwa cha Longa na Shabiki. Mpenzi mshabiki, leo wanakwenda kutupa yale ambayo wameandaa kutokana na timu zao zinavyoendelea hapa Tanzania. Mimi ni HM Malika, moja kwa moja nachoma ndani mpaka kwa Hamisa alipo sasa. Sister, vipi?
Safi.
Shika maiki kwanza, shika maiki. Bwana Hamisa, wewe ni mshabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Yanga.
Yanga.
Yes.
Young Africans.
Yes.
Sasa wewe ukiwa kama Young Africans, una neno gani la kusema kwa kipindi hiki cha usajili? Tumeona usajili ushaanza kufanya kazi, leo umepiga mtu 6-0.
Eh, ndo maana yake. Na bado
Usajili wako bora ni upi wewe kwenye kikosi cha Yanga kwa msimu huu?
Sisi yani, kusema za kweli, sisi kwanza tupo vizuri.
Mpo vizuri.
Hicho ndio kitu cha kwanza.
Sasa mpo vizuri, lakini kidogo Januari hii kuna jambo naona mechi hii mnaenda kukutana na Al Ahly. Sasa wewe unaonaje ukiangalia usajili mliofanya, lakini na mechi ngumu mnaenda kukutana nao, unaonaje hapo kwenye mchezo unaofuata?
Sisi bwana, ni kwa ufupi yani tumejipanga ni vizuri.
Mmejipanga.
Tumejipanga vizuri na katika wale
Washambuliaji.
washambuliaji wetu tupo wenyewe wako vizuri sana.
Hapo vizuri. Lakini wewe unahisi kitu gani kinasababisha Yanga mnakuwa vizuri, alafu ukiangalia upande wa pili huku mambo kidogo yanazidi kuwa magumu? Unahisi ni kitu gani kinazidi kuwafanya nyewe mnakuwa imara zaidi kila siku?
Sisi bwana, ni kitu cha kwanza ni kocha wetu kwanza.
Kocha Pedro Gonçalves.
Yupo vizuri sana. Yaani hicho ndio cha msingi.
Mzee wa mifumo.
Of course. Yaani yupo vizuri sana.
Lakini
Umeona?
Na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, wewe unampa max ngapi ama unaona anafanya kazi gani kubwa sana kwenye kikosi cha Yanga?
Kwanza dakika za mwishoni yani nampongeza sana. Maana yeye anafanya yani ni kazi kubwa sana. Umeona? Yani kuifanya hata ile naliwa ni Yanga niwe bora, yani kitu cha kwanza. Ehe, umeona? Ipo hivyo. Na alafu pia anaweka ni vitu vyake nini ni vizuri sana. Na anapangilia pia vitu, Yani mifumo kwamba kitu fulani nataka kiwe hivi, kitu fulani kisiwe hivi, kitu fulani kinyooke hivi.
Mifumo.
Hataki mambo yani ya janja janja. Yani anataka vitu vinyooke kama hivi. Na hapa tuponye ni bado, yani huo ndo mwanzo.
Wewe ukiwa kama mshabiki wa Yanga unawashauri nini Simba katika kipindi kigumu ambacho anakipitia? Kama tumeona jana wamedraw, lakini ukiangalia trend yao mapinduzi wametolewa, unawashauri kitu gani labda Simba Sports Club?
Yani kitu ambacho ninachowashauri, kitu cha kwanza, yani wa focus sana kwenye mazoezi, alafu pia na yule sijui na yule kocha wao pia yule wangemfanya kidogo yani wambadilishe kwanza.
Steve Barker.
Maana nikwambia kitu, yani hata kama teacher yani shule ambayo bora ndo yani ni mwalimu wake lazima awe nini Awe bora, yani lazima ni awe ni perfect.
Mwalimu ndo kila kitu.
Ndo timu nayo ndio itakuwa nini ni bora, ndo jinsi ilivyo.
Bwana Hamisa, tunaomba kidogo uwasalimie watu watatu. Watu watatu tu wasalimie.
Ni mtu wa kwanza na napenda ni kumsalimia mama yangu mzazi. Ehe, nampenda sana. Ehe, hicho kitu ni cha kwanza. Yes. Na salamu zangu ni zingine napenda ni kumpatia wajomba zangu wote. Of course. Ya mwisho napenda kuwapatia marafiki zangu wote ambao wanaonipenda. Yes.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo anatamatisha Hamisa. Ulikuwa nami HK Malika, sauti ya Madini. Lakini mpenzi mtazamaji, usikose kuja hapa kuleta nguo zako kwa Hamisa hapa, kashona kama hivyo hapo. Mimi mwenyewe hapa kisha. Lakini pia kuna viatu bwana hapa naona Hamisa unauza viatu. Wewe hiki kama hiki hapa shilingi ngapi Hamisa?
Ni 10,000 nauza.
10,000. Unaona kabisa hiki kinamfiti mtu fulani.
Yeah, kinamfiti.
Nitakuja kesho.
Au kama una wifi yangu unamleta naye.
Ushaanza mambo yako tayari.
Amna, kama yupo mlete.
Nitamleta.
Basi sawa.
Bwana, Ulikuwa nami HM Malika, sauti ya Maadili. Endelea kutufuatilia kutoka Focus Online Media. Ilikuwa ni Longa na Shabiki. Hadi wakati mwingine.
Hii ni habari mpya kutoka Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro. Lile dirisha la kutuma maombi ya kujiunga na chuo hicho kusoma fani mbalimbali sasa limefunguliwa. Kozi za cheti ni pamoja na Certificate in Science and Laboratory Technology, Certificate in Business Administration, Certificate in Accountancy, Certificate in Islamic Banking and Finance, Certificate in Procurement and Logistic Management, Certificate in Law with Sharia na Certificate in Journalism. Kozi za diploma ni pamoja na Diploma in Science and Laboratory Technology, Diploma in Medical Laboratory Technology, Diploma in Medical Laboratory Technology Upgrading, Diploma in Business Administration, Diploma in Accountancy, Diploma in Islamic Banking and Finance, Diploma in Procurement and Logistics Management, Diploma in Law with Sharia na Diploma in Journalism. Sifa za kujiunga na kozi za cheti ni ufaulu kuanzia alama 4, yani D4 na kuendelea katika mtihani wa kidato cha 4 kulingana na kozi anayohitaji. Somo la maarifa ya Uislamu linakubalika katika kozi ya Law with Sharia. Sifa za kujiunga na kozi za diploma ni ufaulu kuanzia 1 principal pass na subsidiary katika mtihani wa kidato cha sita au kuhitimu masomo ya ngazi ya cheti NTA level 4 kulingana na kozi anayoiomba. Kwa diploma ya Medical Laboratory Technology, mwombaji anatakiwa kufaulu katika masomo ya biology, chemistry na physics katika mtihani wa kidato cha nne. Jinsi ya kutuma maombi, tembelea tovuti yetu www.mum.ac.tz au tupigie simu namba 0658500528 ama 0656400024. Nyote mnakaribishwa.